Naam, mwingine anasema watoto wa bin Ami wameoana. Baada ya ndoa, mke alichukua ndugu yake wa kike akiwa na miaka 6 akamlea mpaka amekuwa, lakini mume akamfanyia ndugu wa mkewe vituko, akamlaghai na mwisho akamfanya kama mkewe, na mwisho akajulikana. Mume aliomba msamaha, lakini mke hamtaki tena mume, ila wazee wanamwambia arudi arudi kwa vile kaomba msamaha. Lakini je, hiyo ndoa yenyewe ipo kwa yaliyotokea? Haya, jawabu ni kwamba kwanza hili swala lina khilafu kwa mujibu wa khilafu za madhehebu, hawajakubaliana na vyuoni wote wa umma. Lakini katika madhehebu ya Ibadhi ambayo sisi tunafuata, kwanza pia na kuna khilafu kuhusu mtu atakapomuingilia ndugu ya mke wake kwamba je, anaachika haachiki. Hii lina khilafu hata katika Ibadhi na vile vile. Lakini swala ambalo kwao halina khilafu, maibadhi wamekubaliana ni kwamba ikiwa huyu mwanamme au huyu mwanamke wamekiri kwamba wamefanya kitendo hicho, na huyu mke wake akalijua hilo kwamba ndugu yake kaenda na mumewe, akalijua huyu mke halali huyu akajua, basi katika madhehebu ya Ibadhi si halali tena kuishi naye, anamharamikia. Yani katika madhehebu ya Ibadhi wanavyoona wao ni kwamba mtu ambaye kwamba ni anajizuia na zina, basi ni haramu kwake kumuoa mwanamke mzinifu, au mwanamke ambaye kwamba anajizuia na zina ni haramu kuolewa na mwanamume mzinifu, kwa mujibu wa aya za Qur'ani zilivyoeleza. Sitaki kuingia sana kusherehesha sana, lakini kupa jawabu tu. Kwa hivyo kwa sisi hiyo ndoa ni haramu, madamu wewe umeshajua. Hakuna msamaha, kuomba msamaha kwa mtu, ni amri ya Mungu, sio hiyo ndoa ishaharamika. Kisha kuharamikia mwanamume huyo, hukutani tena naye milele, hakuna haja ya talaka, kakuharamikia. Kuna tofauti baina ya talaka na kuharamikia. Talaka ni kwamba ikiwa ni moja au mbili atakurejea, huyu hafai kukaa naye tena milele. Kwa hivyo unatengana naye, unakaa hedhi tatu, kama unapata hedhi. Baada ya hapo tena unaolewa na mume mwingine. Kama hupati hedhi utakaa miezi 3, baada ya hapo utaolewa na mume mwingine, basi hakuna zaidi. Lakini wasoko maibadhi wana fatwa zao nyingine, sisi yetu sisi ndio hiyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.